Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa niaba ya Amiri Jeshi Mkuu Rais John Magufuli amewavisha vyeo maafisa wa ngazi ya juu wa jeshi la magereza, ikiwa ni mara ya kwanza kwa maafisa wa jeshi hilo kuvishwa vyeo na kiongozi wa ngazi hiyo tangu kuanzishwa kwa jeshi hilo nchini. Taarifa ya Kisa Mwaipiana inasomwa hapa studio.
Miongoni mwa maafisa 29 waliovishwa vyeo ni makamishna wasaidizi waandamizi SACP watano wa jeshi hilo ambao wamepandishwa vyeo na kuwa manaibu kamishna, huku makamishna wasaidizi wa magereza ACP 24 wakipandishwa vyeo kuwa makamishna wasaidizi waandamizi SACP wa jeshi hilo. Akizungumza mara baada ya kuwavisha vyeo maafisa hao wa magereza, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka watumishi wa jeshi hilo wa ngazi zote kuendelea kufanya kazi kwa weledi, uadilifu na nidhamu ya hali ya juu, pamoja na kusimamia haki na usawa katika utekelezaji wa majukumu yao.
Jeshi la Magereza kama majeshi mengine ni watumishi ambao mmejitoa kutumikia taifa hili. Endeleeni kutumikia taifa hili kwa weledi mkubwa. Tunaamini uwepo wenu miongoni mwa majeshi yetu mmeongeza nguvu ya majeshi katika ulinzi wa nchi hii na utoaji huduma kwa ujumla.
Waziri Mkuu amelipongeza jeshi la magereza kwa juhudi linazofanya katika kushughulikia miradi ya maendeleo ya kijamii na kiuchumi, hasa katika masuala ya uvuvi, mifugo, utoaji wa huduma za jamii kama vile afya na elimu, na kulitaka jeshi hilo kuendeleza juhudi hizo.
Kazi ya serikali sasa, baada ya kuwa tumetambua makundi mbalimbali ya watumishi serikalini, ni kuboresha stahiki za watumishi wa serikali na majeshi mkiwemo. Toka serikali hii ya Dr. John Pombe Magufuli imeingia madarakani, tumejipangia utaratibu kwa upande wa watumishi wetu wa umma na majeshi yetu katika kuboresha stahiki mbalimbali.
Hiyo muhimu ya kutumikia taifa hili inaweza ikawa ngumu. Pamoja na mwingine, ukizingatia kipaumbele ambacho tumejiwekea, nchi yetu inaelekea kwenye viwanda. Jeshi la Magereza lina nafasi kubwa sana ya kushiriki katika uchumi wa viwanda wa nchi yetu.
Kabla ya kuvishwa vyeo vyao, maafisa hao ambao walitunukiwa vyeo hivyo na Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, Mei 25 mwaka 2017, walipata nafasi ya kula kiapo cha utii katika utumishi wa umma. David Ramadhan, Channel 10.